Alafu hii mambo yako ya kusumbua Gachagua kwa kanisa. Mr. President, Gachagua alikuondokea. Nini mbaya? Mlituambia Gachagua akitoka US mtamshika hapa airport hapa. Wewe na Murkomen. Mbona mkumshika? Sasa sisi Wakenya tushajua Gachagua anasemaga ukweli. Hizi vitu zote mliunda na Gachagua. Mpaka kuoa baba mliunda na Gachagua. Gachagua sasa ndiye anakuja anatuambia mlikuwa na yeye mkiunda venye mtaua baba. Sasa saa hii Gachagua sasa umeanza kumfuata juu Gachagua anasema siri yako. Kama unataka kufuata Gachagua, Mr. President, tunakuheshimu sana. Wewe ni president wa Kenya. Enda fuata Gachagua kwa boma yake, si kwa kanisa. Kwa kanisa hata Mungu atakulani. Sasa angalia mtoto alikufia hapo kwa kanisa.
Say,
Huyo mtoto hata hakuwa anajua kama Gachagua ako kwa hiyo kanisa Liwale.
one term.
One term.
Mtoto mdogo unamrushia tear gas. Shameful.
That is shameful. Cannot attack anybody inside a church. Huwezi kushambulia mtu ndani ya kanisa. Na hizo makanisa, Mheshimiwa Rais, we want to tell you directly from Njenga. Hizo ndio makanisa ulikuwa unaenda Ukikuyuni siku 30 kwa mwezi ukiwaimbia Ngai wakwa Ngai wakwa. Hizo ndio nyimbo ulikuwa unaimba ndani ya hizo makanisa. Hizo ndio hao makanisa unatupia tear gas saa hii. Ndio ulikuwa unatembea tembea ukisema Mwathani agocwo, Ngai ni mwega. You William Ruto today, baada ya kuingia kwa power, sasa umetoroka Mungu, unatumia power kuclick power ya 2027. Sikia sauti ya mwananchi kwa ground. Tunasema wewe William Ruto, you are one term president. Na Kithure Kindiki, sababu mlichukulia katikati, yeye ni half term deputy president. Mkwende na yeye kabisa. What has happened? And now I think, Mr. President, it is high time that the public now needs to know what did Gachagua did for him to be impeached. Because wakati uliimpeach Gachagua, sisi tulifikiria it was enough with you. Tulifikiria umetosheka. Ulimuimpeach ukampatia a very big punishment that he cannot access public office in the next 10 years. Tulifikiria umetosheka na hiyo. Sasa unamfuata kwa kanisa, unamfuata kwa rally. Your Excellency, if at all Gachagua did anything contrary to the law, take him to the court. Let the law carry his own course. Peleka Gachagua kotini, unajua kwake muarrest, mupeleke kotini, afunguliwe mashtaka, wache majaji waangalie, afungwe. Ukimtupia tear gas kwa church, risasi kwa church, hapo kuna mtoto wa miezi 5, hapo kuna mtoto wa miaka 3, hata hajui Gachagua ni nani, hajui rais ni nani. Yeye amepelekwa kanisa kulelewa na misingi ya kanisa, unatupa tear gas there. And please, Mr. President, don't dare us that you never knew about this. You knew. Gachagua hawezi shikwa bila yeye kuambiwa. Kalonzo hawezi shikwa bila yeye kuhojiwa. Tunajua ngazi za serikali and how it works. Mtu wa kiwango ya Gachagua hawezi shikwa kabla rais hajajua. Hawezi fanyiwa such a attack bila rais kujua. So we are not fools, Mr. President, as you always say, hakuna wajinga Kenya. Hakuna. Vile ulisema it is true. Sisi kama tuko huku Njenga and we know hakuna wajinga na wale wamekuzingira. Chukua ripoti ya kwanza tarehe 9 August 2027 baada ya kupiga kura tarehe 8. Uchukue nguo zote na His Excellency First Lady ambaye ni mke wako, pastor mzuri ambaye hawezi danganya, mkwende na yeye Sugoi. Hii haiwezi ongozwa namna hiyo.
Kabisa.